Tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, leo ni siku ya kihistoria hapa nchini Kenya. Fred Matiang'i ameanza kutingisha utawala wa William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Ndio mara yake tu ya kwanza Fred Matiang'i kujitokeza siku ya leo na kuanzisha siasa zake rasmi katika kinyang'anyiro cha urais cha uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kulingana na maoni ambayo tunayapata pale ground na vile ambavyo Fred Matiang'i amepokelewa siku ya leo, hakuna kiongozi yoyote ambaye atamzuia Fred Matiang'i kuelekea kule State House ifikapo mwaka wa 2027. Na huku Fred Matiang'i akiendelea na ziara zake za kisiasa siku ya leo, kuna changamoto kadhaa ambazo ameanza kukumbana nazo pale ground. Hapo kuna vijana ambao wanataka kuvuruga hizi mikutano zake ambazo anaziendeleza sasa hivi kule Kisii County. Watazamaji, kabla sijawaekea hii video kuwaonyesha vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo Fred Matiang'i anaendelea kukubaliwa na wananchi pale Kisii County, kuna ripoti zingine ambazo ningependa kuwafahamisha. Kimya cha William Samoei Ruto. Je, William Samoei Ruto yuko wapi wakati haya yote yanatendeka? Kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali watazamaji wangu, ni kwamba kuna zile breaking news kutoka mahakamani, habari ambazo ni mbaya kwa William Samoei Ruto kwa sababu maamuzi yake yanaendelea kutupiliwa mbali na mahakama. William Samoei Ruto akiteua jopo la wanakamati, hilo jopo lake linatupiliwa mbali. The High Court nullifies President Ruto's Climate Change Council appointment, declares them unconstitutional. Council ya Climate Change ilikuwa imechaguliwa na William Samoei Ruto hapo awali, lakini sasa hivi huo uamuzi wake umeweza kutupiliwa mbali. Na sasa hivi watazamaji wangu, Fred Matiang'i akiwa kule Kisii County, William Samoei Ruto yuko pale State House anaendelea kufanya mikutano na viongozi kutoka kule Narok na pia kutoka kule Kajiado. William Samoei Ruto hii wiki alikuwa anatarajiwa kuanza ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Narok County, lakini ameweza kuzisitisha kwa sababu ground sasa hivi sio kuzuri, hasa kule Narok baada ya kile kisa ambapo maofisa wa GSU walisababisha maafa ya Wakenya watano kule Ang'ata. Sasa hivi wananchi bado hawajaweza kutulia, na kwa hivyo William Samoei Ruto hatapokelewa vizuri endapo ataanza hizi ziara zake hivi karibuni, na ndio manake zimesitishwa kwa muda ndiposa wananchi watulie kutokana na kuomboleza kwa wale Wakenya watano ambao waliuliwa na maofisa wa GSU wakijaribu kutetea ardhi yao. The Bombshell Intelligence Desk is speaking reports that William Ruto has summoned Narok leaders to State House following tensions in Ang'ata. His planned visit to Narok this week has been cancelled due to hostility on the ground. The meeting is currently ongoing. Watazamaji, sasa nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kisii County muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo na maoni kadhaa kutoka kwa wananchi ambao wamehudhuria huu mkutano wa kisiasa wa Fred Matiang'i siku ya leo. Lakini kwanza watazamaji, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na sasa tumeona mwokozi wetu na hako amekuja kutuokoa na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu amulinde, atuokoe. Kenya imeharibika, asaidie. Asante sana. Yes.
Ruto akate miti Sugoi. Saa hii tuko na Matiang'i for president 2027. Sugoi, mkate miti kwa sababu Ruto anakuja sasa, Matiang'i anakuja, anachuma chuma.
Huyu Kasongo lazima tumwangushe nyumbani, akae nyumbani.
Kitu kama hiyo. Bwana.
Nyumbani tafadhali, aende nyumbani.
Kasongo aende nyumbani. Tulimuweka na tutamtoa.
Tulimuweka tunamtoa, aende, tumeamua kabisa.
Tumeamua Kasongo aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Hata kitambulisho tulikuwa tumeficha tunatoa.
Matiang'i asonge nyuma tafadhali.
Matiang'i
Matiang'i ndani, Matiang'i ndani, ndani, ndani. Tunasukuma, tunasukuma Matiang'i ndani. Matiang'i mwaka huu.
Hata
Matiang'i peke yake. Matiang'i peke yake.
Onye na baba Masai
Niko na mengi ya kuongea. Niko na mengi ya kuongea kulingana na message ya Mungu ilitolewa tarehe 24 mwezi wa 8 2024.
God's message to the leaders of Kenya, Joel chapter 2, 28 to 29, Acts 2, 17, 18, Isaiah 55, verse 8 to 11, Jeremiah 1, 4 to 9. That is what is taking place in Kenya from 2002. Leaders of Kenya, be obedience and take God his advice and instruction so that it will be well to you. If not, 2027 it will be upside down for your plans. Daniel chapter 5, verse 25 to 28. The sixth president whom God has chosen will come from a smallest tribe in Kenya. If he will take God's advice, he will be his chosen blessing to lead his people.
Uko na maoni gani kuhusiana na hiyo?
Ndio nataka kuongea the last.
Kwa sababu ya muda, na unaona muda unayoyoma kidogo, ongea kitu tafadhali.
Kitu nataka kuongea ni kile ya kwamba Ruto alichaguliwa na Mungu, lakini akakataa kuchukua his instructions and advice.
Mungu mgani?
Sasa 2027 Matiang'i amechaguliwa na Mungu, he will be the president of tomorrow.
Tena mwambie ndio dawa yake.
Anaenda nyumbani.
Ruto ni mwizi, dawa yake sasa.
Angetii sauti ya Mungu, angekuwa not
Matiang'i ni dawa ya Ruto. Matiang'i ni dawa ya Ruto.
Matiang'i ndio dawa ya Ruto sasa.
Dawa ya Ruto sasa.
Mbona mnachagua Matiang'i?
Matiang'i ndio ataokoa Kenya.
Anaokoa Kenya sasa.
Kenya imeendelea kusama.
Mnaambia nini Ruto?
Ruto aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Aende nyumbani hata saa hii. Hata saa hii aende nyumbani, saa hii akae nyumbani.
Ruto aende
Basi ya Matiang'i tumeshaiona akiwa security, akiwa mambo ya elimu. Kwa hiyo hii maendeleo sisi tunahitaji tena. Tunawakaribisha mtusaidie Matiang'i na yeye awe president.
Asante sana. Mama, unaweza sema nini juu ya Matiang'i?
Nashukuru.
Matiang'i endelee.
Aendelee. Mtampea kura ama mnamuenjoy?
Tunampea yote.
Asante.
Tunampea yote.
Na wananchi kutoka kule Kisii County siku ya leo wanaendelea kufurahia kukutana na Fred Matiang'i siku ya leo. Na watazamaji, kuna kitu kimoja nimekuja kugundua kwamba Fred Matiang'i hahitaji kulipa wananchi ili wahudhurie mikutano zake. Fred Matiang'i hahitaji kubeba wananchi kutoka sehemu tofauti ili wahudhurie mikutano zake kama vile ambavyo imekuwa ikifanyika kwa baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Fred Matiang'i amependwa bila kuwafanyia wananchi chochote, wala halazimishi mtu yoyote kuhudhuria mikutano zake kwa kutoa pesa ama kwa kuwapatia manufaa yoyote yale. Fred Matiang'i yeye anapendwa na wananchi, wananchi wanakuja kumsupport, wananchi wanasema huyu ndio president pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto ni lazima aelekee nyumbani, liwalo na liwe. Na hili eneo, watazamaji wangu, ni eneo ambalo wananchi wamekuwa wakimsupport Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu. Na sasa hivi Raila Amolo Odinga ameingia ndani ya serikali, ni kama Raila amewasaliti hawa watu wa kule Kisii. Hawawezi wakakubali kufanya kazi na William Samoei Ruto, hawawezi wakakubali kumpigia William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 kwa sababu tayari wako na kiongozi wao, wako na Fred Matiang'i. Fred Matiang'i ambaye ako bora zaidi na ako na qualities za kuiongoza nchi ya Kenya kuliko hata William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga mwenyewe. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii ziara ya Fred Matiang'i ya kisiasa ambayo ameianzisha siku ya leo. Kwa mtazamo wako na vile ambavyo umeona Fred Matiang'i amepokelewa siku ya leo na vile ambavyo ground imefurahia kumuona, je, unaona Fred Matiang'i anatosha kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.